Ulisikiliza Jambo Kenya?
I still recall the final words my brother said to Tommy. He said, "Son, my life is over, but you've just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. It won't mean you weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man." 20 years of crawling, bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, let him have it all. When Tommy left the barroom, not the Gatlin boy was standing. He said this one's for Becky as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised you, Dad, not to do the things you've done. I'd walk away from trouble when I can. Sometimes you gotta fight." Vinny, sometimes you gotta fight when you're a man.
Hey, hakuna otherwise.
Saa zingine inabidi upigane kama wewe ni mwanaume.
Unajua, yani unajua ule mtu anasikiza Radio Citizen, yani hata si kubahatisha.
Wow. Mm-mm.
Hii ni kupata key sauti, unaona mpaka nakuangalia tu.
Imagine.
Asante sana Vinny.
Huyu Sir Elvis, kuna watu wanakusikiza kwa mara ya kwanza, kuna wale watu wanakujua. Wengine unasema kwamba hatuwezi assume kwamba Kenya nzima watu wanakujua.
Aha. Naam.
Na so lazima mtu anataka huyo nani huyu?
Ni nani kutokea wapi?
Huyu Sir Elvis nani huyu?
Sir Elvis ni jina la muziki, sasa tuseme ni stage name ya kiusanii, lakini kwa kuzaliwa niliitwa Elvis Otieno, babangu anaitwa Ochieng, mzaliwa wa Kisumu, lakini sasa tulisettle pale Homa Bay County.
Lakini usanii sasa.
Huko ndio sasa nyumbani, sasa ushago kabisa dala.
Lala.
Yes.
Wewe umegrow Kisumu.
Nimegrowia Kisumu kiasi kadri hadi kuna time ikafika sasa nikaenda Ulaya, Uropa.
Yes.
Kidogo pia huko nikaenda nilienda shule pia. Ndio maana kidogo saa zingine unaweza pata kizungu yangu ni tofauti kidogo.
Aha. No, nishasikia
Mhm.
Kidogo, lakini Kiswahili pia mimi najajaribu.
ya. Ai. Una
Na licha ya kwenda ng'ambo Kiswahili hakikupotea.
Hakikupotea kabisa.
Beautiful.
Yes, hakikupotea.
When you're growing up, hii gita ilikuwa kwa nyumba ama hii ni gita, hii ni kierere yako tu ya kujikaza kimaisha?
Yes.
Unajua kuna watu wanasema babangu alikuwa mwimbaji, babu yangu alikuwa na gitaa, nilijifunzia gitaa kwa nyumba. Hii safari ulianzia wapi ya kuimba country music?
Nyumbani kwetu kwa baba yangu, babangu alinunua santuri nyingi sana za country music. Tulikuwa na ile record player.
Yes.
Yes. Sasa alikuwa na santuri nyingi sana za country music. Nyumbani tulikuwa tunasikiza country kila mara. Kwa nyumba kila mara tulikuwa tunasikiza hizo nyimbo, alikuwa anapenda kuzicheza, lakini sana sana alikuwa anacheza nyimbo za country, lakini ya kidini ya Kikristo.
Oh.
Zote zinafanana, lakini ni ujumbe ndio tofauti.
Message.
Maneno na ujumbe.
Yeah, ujumbe ndio tofauti. Sasa hapo ndio sasa nilianza kuwa na mazoea ya kuimba na santuri ikicheza. Ndio baadaye, kwa sababu babangu ni mchezaji wa gitaa mkali sana hadi wa sai, kali sana lakini pia bado alikuwa mkali sana, hakuwa anataka nijue kucheza gitaa kwa sababu wakati ule wazazi wengi sana hawakuwa wanataka watoto wakuwe wanamuziki.
Yeye anacheza church.
Babangu sana sana alikuwa amekataa kabisa hiyo maneno. Alisema kwanza nataka uende shuleni usome, wachana na mambo ya gitaa. Lakini mimi kwa kiherehere zangu Mimi nilikuwa na mimi nikakubali ni kama nimetii, lakini akitoka kidogo akienda sijui amesafiri wapi ama ameenda wapi, mimi najua gitaa imefichwa wapi.
Ehe. Ehe.
Naenda nachukua, najifundisha kivyangu, nacheza cheza kidogo, nacheza nayo hivyo.
Unashika shika. Ehe. Mm.
Ndio ni mimi mwenyewe nilijifundisha kucheza gitaa.
Ehe.
Nilikuwa na miaka 6. Lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got a place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. And nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now. You don't know how long I wanted to lock the door and turn the lights down low, just to be your man.
Natumai wakeshi kafyu. Sasa ni hivyo.
Nyimbo ni nyingi sana, waimbaji wa country music ni wengi sana.
Yes,
So you take it upon your responsibility ku make sure kwamba umezijua zote word for word, then you practice.
kweli kweli. Mimi hufanya practice kidogo kila wimbo ikitoka na make sure, but lakini saa zingine mi sio lazima ni practice nyimbo sana, sio lazima.
Mm. Mm.
Nikisikiza maybe naweza sikiza mara moja ama mara mbili hivi, alafu imetosha.
Mm.
Lakini ile repertoire sasa ndio sasa tuingie kwa professional, inataka repertoire kubwa, so inabidi sasa lazima tukae chini sasa tu practice vizuri.
Mm. Mm.
Yes.
Wewe mwenyewe kuna zako unaimba ama wewe tu ni kuimba za wengine? Yaani zako sasa utunzi wako, you compose your own lyrics zako, kila kitu chako yani.
Niko na nyimbo zangu.
Zako.
Yes.
Hizo zako mbili tatu pia nataka kuzisikia. Alafu na ngoma moja mimi nilikuwa nasikia nikiwa mdogo na bado naisikia na bado naipenda. Listen to the radio.
Wow. You'll understand if you take my hand, then we can dance real slow to something on the radio. Listen to the radio. Oh, listen to the radio. Let's spend the night together, baby, don't go. Don't sing it on the radio.
You are not serious.
Yeah. Yeah.
You are not serious.
Where?
Jamani.
Yeah, you can also listen Melody to radio, to on the radio.
Unajua utamu unauleta.
Yeah.
Do you know how sweet you sound and how beautiful you sound?
Eh? Hey, hey.
Asante, asante.
Melody, yes.
Nipe Amanda. Ate anajifanya. Nipe Amanda.
Zuia hapo kwanza, tapumua kidogo, tukirudi tuko hapo kwa Amanda.
Nipe Amanda.
Hey.
Hapo kwa Amanda.
Amanda.
Hapo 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 kwa
Hapo kwa Amanda.
Ah, Melody, hiyo si ya Google.
tushikilie hapo kwa Amanda.
Radio Citizen, Radio number
Nani amekumbuka?
Lazima
Imba yako moja.
moja yangu niliandika, hata mimi ni mtungaji.
Yes. Uwe wajue si. Haya.
Tupe.
Hot cup of coffee in his hand. Way of life is known since his childhood. First rays of the morning sun breaking through the clouds.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.